Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu kutoka Catholic Moshi Online TV katika adhimisho la Dominika ya 26 ya mwaka wa Kanisa, na tafakari ya masomo inachukuliwa katika mwaka C wa liturujia. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Amosi sura ya 6 aya ya kwanza a ya 4 mpaka ya 7. Somo la pili ni barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Timotheo sura ya 6 ya 11 mpaka ya 16. Somo la Injili ni Injili ya Luka sura ya 16 aya 19 mpaka 31. Wazo kuu katika Dominika ya leo ni mwongozo wa kutafuta mali zetu katika njia sahihi na kuzitumia kwa uadilifu tukiwajali wanyonge. Mwenyezi Mungu alimtuma Nabii Amosi kuongea na taifa la Israeli wakati wa mtawala Jeroboamu wa pili aliyekuwa mfalme wa taifa hilo. Mfalme huyu alikuwa amefanikisha sana taifa kwa kuweka sera alizozisimamia na maendeleo yake yakaonekana katika sekta ya kilimo. Watu wengi walijipatia mahitaji yao. Ila leo Mwenyezi Mungu amemtuma Nabii Amosi ili kuwaonya wale waliokuwa katika madaraka na washauri wao ya kwamba uchumi wa taifa unapaswa kuwa ni wa watu wote na sio kuangukia katika mikono ya watu wachache. Kumbe ni jukumu la wale walio madarakani kusimamia haki katika jamii na wale waliopewa nafasi ya kushauri katika ngazi mbalimbali wafikishe taarifa sahihi kwa wale wanaofanya maamuzi bila kupotosha. Wakati wa Nabii Amosi watu walifikiria mambo yote yako shwari, lakini kukawepo unyonyaji mkubwa sana katika maskini na wale waliokuwa wanafanya kazi, kiasi kwamba uchumi wa nchi uliangukia mikononi mwa watu wachache tena ambao hawakufanya kazi ngumu, wakati lile kundi kubwa la watu waliokuwa wanafanya kazi ngumu waliendelea kubaki maskini. Nabii amefafanua aina ya maisha walioishi hao wachache, ya kwamba walilala katika vitanda vya masemadari, yaani vilivyotengenezwa kwa pembe za ndovu, walikalia makochi ya fahari, walikunywa mvinyo katika vyombo bora, na walikuwa na wapiga muziki wa kuwaburudisha, bendi mubashara au live band. Na nyimbo hizo tumeambiwa walikuwa mahiri katika utunzi kama Daudi. Tofauti ya watunzi hao wa mfalme na mfalme Daudi, Daudi aliimba nyimbo za kumsifu Mungu, bali watunzi hao walikodishwa, walilipwa ili waimbe sera za watawala wao, wawasifie, lakini hakukuweko na ukweli katika nyimbo hizo, kama Daudi alivyoweka mafunuo ya Mungu katika kitabu cha Zaburi. Kwa kemeo hilo, nabii anawaonya kwamba ni lazima wabadilike, vinginevyo nguvu ya ziada itahitajika, kwa sababu Mungu wetu hakubali wanyonge wapunjwe haki zao, na yeye ndiye Mungu mwenye haki. Akizungumza kuhusu wanyonge, Mzaburi anatuambia katika Zaburi ya 40, heri mtu yule anayewashughulikia wanyonge, anayejali haki zao. Tunaambiwa anayeweka mpango wa kuwajali wanyonge hatapatwa na maradhi, kwa sababu wanyonge wakimwomba Mungu uponyaji kwa ajili yake kutokana na misaada wanayopewa, uponyaji utatokea. Fundisho ambalo tunapaswa kulichukua leo katika neno la Mungu Ni kwamba taifa letu la Tanzania uchumi wake sio kilimo tu. Tunao uchumi wa viwanda, uchumi wa biashara, ajira katika sekta binafsi na ajira katika sekta za serikali, na bado sehemu kubwa ya Watanzania wamewekeza katika kilimo. Tunachotafakari ni je, hawa waliowekeza katika kilimo wanapata mahitaji yao? Uchumi wa taifa letu unagusa watu wote katika uwiano huo? Kuna baadhi ambao wanafanya kazi isiyo ngumu lakini wanapata mshahara mkubwa, na wale wanaofanya kazi ngumu bado wameendelea kubaki kuwa maskini. Jambo hili linahitaji kufanyiwa kazi. Tunayo makundi ya vijana wanaokaa kwenye magenge bila kazi, lakini wanataka kula, kunywa, kuvaa vizuri na hata kumiliki mali bila jasho. Kuna watu waliopewa kazi katika idara mbalimbali. Je, wanafikisha misaada ile kule inakotakiwa? Kuna miradi ya jamii, waliopewa kusimamia miradi hiyo kwa ajili ya wanyonge, miradi hiyo inatekelezeka kwa uaminifu? Yale yaliyotokea wakati wa uaguzi wa Nabii Amosi yanatokea pia wakati wetu. Mungu anakasirishwa na utendaji usio na usawa kati ya watu wake. Ndio maana utimilifu wa unabii huo kunakuja kujitokeza katika Injili ya Luka sura ya 16 aya ya 19 mpaka 31, tunapopewa kisa cha tajiri na maskini Lazaro. Uwiano wa utajiri na umaskini ni mtizamo wa matumizi sahihi ya mali. Neno la Mungu halikumtaja tajiri kuwa ni mtu mbaya, lakini wanasema tu hakuwa na roho ya kujali. Lazaro ametajwa kwa jina lililo na maana ya kwamba Mungu ndiye msaada wangu au kimbilio langu na kitulizo changu. Kumbe tunaalikwa tunapokuwa na mali au utajiri, tunapopanga shughuli zetu, tutambue ya kwamba wote ni wahitaji mbele ya Mungu. Lazaro alihitaji mkate, tajiri hakumpa mkate. Lakini tunaona leo aliyefikiria kwamba ni tajiri anaomba kiburudisho cha maji kutoka kwenye ncha ya kidole cha Lazaro. Kumbe hakuna asiye mhitaji, swala ni wakati tu, ni lini nitakapotindikiwa. Mtume Paulo alipokuwa anaongea na wale wa jumuiya ya Korinto, aliwakumbusha juu ya mafanikio walio nayo alipowaambia, ninyi hampaswi kuongezewa taabu kusudi wengine wapunguziwe mzigo wao, sivyo, ila ni lazima tujali usawa na haki. Kila mlicho nacho sasa cha ziada kiwasaidie wale wanaohitaji, ili nao wakati watakapokuwa na ziada wawasaidie ninyi katika mahitaji yenu, na hivyo kuwe na usawa. Barua ya kwanza Mtume Paulo, ya pili ya Mtume Paulo kwa Wakorinto samani, sura ya 8 aya ya 13 na ya 14. Ndugu zangu, swala hili la kutafuta usawa katika jamii, kuwa na uadilifu, ni mwaliko wa Yesu mwenyewe, ya kwamba tunapopanga shughuli zetu katika familia, katika taasisi zetu, tufikirie na tujue kwamba wako watu ambao hawataweza kuunganisha mikono yao pamoja kujipatia mahitaji yao. Tusijipendelee wenyewe wala tusipendelee familia zetu au idara zetu tu. Tuangalie ustawi wa watu wote, kwani Mwenyezi Mungu ameweka utajiri katika taifa ili watu wote waweze kupata mahitaji yao. Tutumie mali zetu kwa uadilifu, tukiwasaidia wale ambao ni wahitaji kati yetu, Tunayo makundi makubwa ya vijana na watoto wanaohitaji mipango thabiti kwa ajili ya kuwawezesha kuondokana na unyonge walio nao. Wako wengine wanaohitaji ushauri tu wa kuwaelekeza jinsi ya kufanikisha maisha yao. Ndugu zangu, upungufu wa mahitaji na shida tulizo nazo zinaweza zikawa ni mtaji kwa walimu au manabii wa uongo. Mtume Paulo aliliona hilo tangu mwanzo, na kwa kuwa alianzisha jumuiya nyingi na uzee ulikuwa unamkabili, na alikuwa ayache makanisa hayo katika usimamizi wa kijana Timotheo, ndio maana amemwandikia akiwa anamwonya juu ya mambo ya kuwepa. Katika barua hiyo ya kwanza sura ya 6 aya ya 10 alikuwa anazungumzia juu ya hatari ya mali na utajiri, ya kwamba watu waliojikita katika kutafuta mali na utajiri bila kujali uwepo wa Mungu walijikuta wameingia katika tamaa kubwa ya kuacha hata misingi ya imani na maadili yao. Baada ya kumalizia hapo, neno la Mungu leo limeanza kwa kumwambia, na sisi tunaambiwa leo, lakini wewe mtu wa Mungu jiepushe na mambo hayo. Tujiepushe na mambo yapi? Manabii hao wa uongo waliokuwa wanatokea wakati huo walikuwa wanawaaminisha watu juu ya kusakanya utajiri. Manabii hao wa uongo kwa sasa hivi wameongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Watu wanaowahakikishia watu kwamba ukiombewa utakuwa tajiri, ukiombewa utapata kazi, ukiombewa utapata uponyaji, hata yale magonjwa ambayo yanahitaji taaluma ya wanasaikolojia na matibabu hospitalini. Ni mwaliko kwamba tukimbie mafundisho ya uongo, tukimbie ahadi za uongo. Tunapoambiwa na hao manabii ambao wamejitokeza kila mahali, njoo uambiwe siri ya mafanikio yako, njoo tuombee fedha zako ili ziweze kukufaa. Fedha thamani yake haiongezeki kwa kuombewa, bali watu wafundishwe taaluma ya fedha na wataalamu wa fedha waweze kufanya matumizi sahihi. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, katika Dominika hii ya 26 Mungu anatukumbusha kupitia maandiko matakatifu kuangalia tena mifumo yetu ili iweze kusimamia haki katika sekta zote, lakini pia kupanga mahitaji na matumizi yetu tukiwajali wale wasio na uwezo walio kati yetu, bila kujali kwamba ni mwajiriwa. Kuna kitu cha kipekee ambacho Mungu amekupa kama utajiri, kipawa cha kushauri, kipawa cha kusimamia mtaji wako. Pamoja na kwamba mmeajiriwa katika ofisi moja, mmoja anaweza akawa na matumizi mazuri ya fedha zake zikamletea maendeleo, na mwingine akashindwa kutumia fedha hizo kwa ajili ya maendeleo. Utajiri huo wa wewe kuweza kupanga ushirikishwe, uwajali wengine katika mambo hayo yote. Mpendwa mtazamaji, neno la Mungu limemalizia kutuambia iko siku ambayo tutahitaji msaada, na msaada huo tumeambiwa, jambo la kwanza, wale wanaotumia madaraka yao vibaya au utajiri wao vibaya. Huyu tajiri anatuonya anaposema asingelitaka tufike kule aliko, tufanye marekebisho ya mapema, na marekebisho hayo yatafanyika kwa kulisikiliza kanisa linapoongea unabii wa Kristo. Ninawatakia usikilizaji mwema wa mafundisho sahihi kutoka katika Catholic Moshi Online TV, ili tuendelee kujijenga kiimani, kimaadili na tuliombee taifa letu na kanisa ili tuweze kuishi maisha ya amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.